Ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante. Naam, kama umekuwa mfuatiliaji mzuri wa industry ya muziki wa hapa Afrika Mashariki, upo utakuwa unafahamu au umejua kwamba kwa muda wa mwaka mmoja hivi, mwaka jana, wasanii wengi sana kutoka hapa Afrika Mashariki hawajachaguliwa au hawajawa nominated kwa kizungu, kwa wale wenzangu wazungu wanasema hivyo kwamba hawajawa nominated kwenye tuzo kubwa kama BET au MTV Mama na tuzo nyingine kadha wa kadha, sasa wale wasanii kutoka nchini Tanzania, na baadhi ya watu kuanza kuhoji kwamba Diamond Platnumz miaka ya nyuma kidogo amekuwa akituwakilisha vyema kabisa kwenye tuzo hizo, lakini this time around kwa nini hatuwakilishi au ameanza uzembe na vitu kama hivyo. Lakini Diamond Platnumz, as you know, kwa muda wa mwaka mmoja hivi alipumzika kutoa ngoma yoyote ile, and Diamond Platnumz kwa mara ya kwanza kabisa leo hii amejibu swali hilo kwamba alikuwa amepumzika kwa muda wa mwaka mmoja, kama unakumbuka mwaka jana hakuachia ngoma yoyote ile, na ndio sababu kubwa ambayo ilipelekea yeye asiwe nominated kwenye tuzo kubwa kama BET au MTV Mama na tuzo nyingine kadha wa kadha ambazo wasanii wa Afrika wamekuwa wakichaguliwa kushindania. Nadhani we pia utakuwa shahidi wa hilo na kutoa msisitizo kwamba ina maana akipumzika yeye, I mean asipotoa ngoma, kwa mwaka jana alikuwa busy na media, alikuwa hajapumzika, alikuwa busy na media yake ya Wasafi TV na Wasafi FM, lakini kwa pamoja tunaita Wasafi Media. So alikuwa busy na Wasafi Media, that's why alikuwa atoi ngoma. Na akauliza ina maana yeye leo hii ikitokea akafariki, ndo kusema hakuna msanii yoyote yule kutoka nchini Tanzania ambaye ataiwakilisha nchi ya Tanzania uko kwenye tuzo kubwa. E bana, nitakuwekea hapa sauti yake umsikilize akiongea, lakini hilo ndo jibu ambalo ametupa kwamba alikuwa busy akishughulikia media yake isimame, and this time as you see Wasafi Media imesimama kweli kweli, so ndo maana alikuwa kimya, lakini mwaka huu ni mawe juu ya mawe, mawe juu ya mawe. Imeanza The One, imekuja Inama, ikaja Kanyaga, na nakwambia baada ya wiki 3 tena anaachia mashine nyingine, so ni mashine juu ya mashine. E bane, ni tabu tena ni tabu kweli kweli. Naomba nikuache hapo msikilize mwenyewe Diamond Platnumz, usije ukaanza kusema Middlesimba bana anaongeza chumvi. Amefunguka mambo mengi, pia amefunguka swala zima la yeye na watoto wake. Namwongelea Prince Nillan pamoja na Princess Tiffah, ugomvi wake na Zari. Pia ameongelea kwa nini alikuwa anawazuia asiwaone watoto na vitu kama hivyo. Pia ameongelea namna ambavyo amekuwa akimsaidia mtoto wake wa hapa Afrika Mashariki. Namzungumzia mtoto ambaye alizaa na mwanamitindo Hamisa Mobetto. So msikilize hapa mwanzo mwisho, then your point utaipata umomo ndani. Usitoke, msikilize hapa mwanzo mwenga, kisha nitarudi.
Okay, unajua kiukweli kabisa mshiriki miongoni mwa washiriki walikuwa wanaenda katika shiriki tuzo kubwa, mimi nilikuwa ni miongoni mwao sana, mstari wa mbele. Mwaka jana kiukweli kabisa nilikuwa niko more focus na kwenye media, sikudanganya. Bwana Sini, unaniuliza swali mimi nakujibu wewe. Mwaka jana mimi ukiangalia mwaka jana sikutoa nyimbo yoyote kiukweli, mimi nawaambieni ukweli. Baada ya kuachia albamu yangu tu nikatulia, nikawa niko focus sana katika media, Wasafi TV, Wasafi FM. Nikasema lengo langu na sijui hii ikisimama itatusaidia kesho na kesho kutwa, na ndio leo hii tunafanyia Wasafi Festival tukishirikiana nyinyi ndugu zetu wanaotusupport. So nikaekeza, nilikuwa nagombana na management, nilikuwa sitoi nyimbo zifanye nini, natulia tu. Nikisikia kwenye nyimbo nimeshirikishwa Kwangwaru, katika sijui Tetema, yani kwa nyimbo ambazo nimeshirikishwa, sio nyimbo zangu mimi. Nikwambia bosi, nimefanya muziki miaka 9, acha huu mwaka mmoja kidogo nifanye masuala ya media, ila hii media itatusaidia kesho na kesho kutwa. Tuligombana na management, ilikuwa tatizo. So kutokutoa nyimbo zile kipindi kile mwaka jana, project zangu mimi kama mimi naamini pia zilichangia kupelekea, kwa sababu watakuingiza nyimbo ipi? Nyimbo yako, nyimbo umeshirikishwa, ukaweka wewe kwenye tunzo kivipi? Ushaelewa? So hii ni funzo kwa wasanii wengine pia nao waongeze nguvu, sio kesho na kesho kutwa Diamond anapata kitu hatuendi. Kwa hiyo mwaka huu mimi ndo nimeanza project zangu. Ndio maana unaona kila ukitembea unakutana mara kanyaga, mara sio inama. Yaani mwaka huu ndio nimeanza, kama sasa naanza kuachia project zangu, kila mtu akae pembeni, ndio nilichofanya hicho.
Na niongezee tu hapo.
Kwa hiyo
Baada ya wiki 2 au wiki 3 baada ya kanyaga tunakanyaga
mashine nyingine. Kwa hiyo hii kwa ndugu zangu tuangalie tatizo linakuwa liko wapi. Kwa hiyo ina maana let's say mimi ningekuwa nimekufa, tunzo tuingii tena. Maka hapa unajua kabisa ukiniacha kuachia mashine, nimeanza kuachia sasa hivi, tunajua mwaka huu kuna tunzo lazima tutaingia. Kwa hiyo tuseme mimi nikitokea nimefariki hatuingii tena.
Hapana, kuna lazima tutafute namna tunafanyaje. Na pia tusikubali Watanzania tuishi kwa ule mziki wa kufitinishana, ushaisha na wakati. Tushirikiane, tuambizane. Mimi njia ninazo nyingi, ndio maana wasanii wangu wanahit kweli kweli bro. Yaani formula ya wewe uwe star uimbe utakuwa mkubwa kweli kweli bro. Sasa ukinichukia mimi pasipo sababu, ukiniona mimi ni hater, kwa hatuwezi, siwezi kukupa njia, unaona nikupe njia kati wewe mwenyewe nizini. Kwa tukutane, tuelezane bwana hivi na hivi. Tunashauriana, mwisho wa siku sio tu kwa sababu yetu, kuna watoto wetu, kuna Tanzania yetu. Na wakati mwingine tukishindwa kuongea kirafiki, tuongee kibiashara. Bwana sikiza nikwambie, mimi nataka kufanya hivi, tufanyaje? Tunaongea kibiashara. Kwa hicho jibu swali Diamond. Swali lako zuri. Swali ameuliza kwamba tunafanya kazi na kama Wasafi Record Label, kuna watu tofauti tofauti ambao tumewasaini. Je, ikifikia muda contract zao zimeisha, tuta release kufanya kazi zao au itakuwaje kilo safi? Mimi nafikiri 100% tuta release kufanya kazi zao, kwa sababu sio kufanya kazi zao, tutawaruhusu kuendelea na maisha mapya, familia mpya ambao wao wako tayari. Lengo la WCB Wasafi kumwangalia mtu ambaye ana talent lakini hajui maskini Mungu talent yake itafika vipi kwa watu. Jukumu letu ni kumshika mkono na kumwonyesha watu, bwana huyu ana talent, tunaomba umsupport. Ikifikia time akiwa na uwezo mkubwa kujisupport, sisi tuna kila sababu na tuna furaha yetu ni kusema anapokuwa yuko tayari kujifinance mwenyewe, sisi kwetu tuko tayari kufanya hivyo ili tumchukue na mtu mwingine, kwa sababu wakati mwingine ukiwa watu wale wale tutangia mwanzo ambao wale wale sasa wengine watakuwa wapate nafasi. Kwa hiyo ina lengo kumchukua mtu afanye afike nafasi fulani na yeye awachukue na watu wengine pia wasupport. Na sisi tunaombaga sana watu wasanii wa WCB Wasafi, unapofikia sehemu unaweza kusupport watu au kwa create ajira. Ndio maana ukiangalia kina Mbosso, watu kama kina Papikan, wakina Rayvanny wana watu tofauti tofauti. Ukiangalia mtu kama Harmonize ana Mudi Mnyama Mkali, Jabulanti. Yani wenyewe kwa wenyewe tupeane mianya, sio wewe upate nafasi WCB alafu ukawa wewe nati, yani chako wewe unakuwa peke yako. No, unachokipata tuwashike na watu wengine, tusapotiane. Kwa hivyo
Sawa, haya. Moja la mwisho kutoka Harakati za Bongo.
Mawili mpe nani?
Mawili na mwingine nani? Yasin.
Yasin.
Haya.
Okay, naitwa John Sambila kutoka Harakati za Bongo.
Sawa.
Na maswali, swali moja of course.
Sawa.
Kwenye ngoma ya Inama kuna mstari unasema mapenzi yamekufanya usiwaone watoto wako. Uishie kwa like Insta. Insta hawafollow, hawakufollow. Na ni moja kitu ambacho watu wengi nafikiri kiliwagusa sana.
Sawa.
Kwa nini hauna connection na watoto wako? Hii hebu tuweke wazi, ni ulikuwa unatafuta vina pale au kweli iko hivyo?
Kwanza watoto wangu mimi ndio follow, ila mama yao akaniblock. Kwa hiyo mtu akikublock unaonekana hujawafollow. Asikudanganye mtu bro. Mimi katika mtu licha ya makuzi yangu yote, inapofika kwenye swala watoto wangu niko very very straight, yani niko focus sana. Nahakikisha mtoto wangu mimi chochote nitachoweza kumfanyia nimfanyie. Ila tu kibinadamu sometimes unaelewa wazazi ninavyokuwa na hii mwanzo mwanzo nilikuwa niko na Fally akanambia ndio inavyokuwaga hivyo. Ukiwa na mahusiano na mtu kama mkiwa na watoto, mkigombana zile hasira zako unazihamishia kwa watoto. Sio inachukuaga mwaka miaka miwili baadaye anaisha. Kwa ina maana mzazi mwenzangu anakuwa ile hasira sasa tuko pamoja, anakuwa kama anakusujudu kupitia watoto. Yaani inakuwa hivyo. Kwa hiyo unatakiwa uchukue very positive. Ukichukulia ovyo utaanza kupanic, mtaanza mtagombana, mtarushiana maneno which is not good. So watoto wangu kwanza mimi nahakikisha kilichokuwa ndani ya uwezo wangu na kiprovide. Ndio maana kwa mfano mtoto wangu wa Tanzania huwezi kusikia kuna maisha, japo mama yake tushakuwa tuna mambo matatizo, ila mama yake yuko very understanding sana mama wa Tanzania. Nahakikisha kila mwisho wa mwezi kila kinachotakikana kwa mwanangu mimi na provide kila kitu. Sizobaki nadhani yeye kwa sababu labda wa Tanzania aliamua kama bwana mimi na Diamond sasa hivi nimekubali sasa tuko wote. Kwa hiyo kilichobaki talea mtoto hivyo. Ila kidogo wa kule nafikiri bado anaona kama haiwezekani, kwa nini hatuko wote? Na kublock kwa watoto. Sasa hivyo ni vitu na hatuwezi kuanza tena kupelekana sio mahakamani. It doesn't make sense kwa sababu zile record zitabaki, watoto wataona. Kwa hiyo mimi nafikiri hasira zake zitaisha, baada zitaisha tutaendelea sawa watoto kama kawaida. Ni watoto wetu wale. Hawawezi kukimbia, hawawezi kuwa tofauti. Ni hasira tu zitapungua baadaye, haya watakuja. Mfano Last year walitakiwa waje, akasema watoto sio mara yani kwa vitu vingine ambavyo make sense, unaelewa. Lakini sasa kama mwanaume lazima uvielewe. Ukipaniki mtaanza tena kurushiana maneno, utaanza tena si kutafuta wanasheria, utaanza which is not good. So kibinadamu lazima uelewe, ana hasira, hasira zake zitaisha, talea watoto.
Kwa sasa hivi unafanya nini kuwapa haki yao kama baba?
Of course me as a, nakumbuka kama like 2 months back, kwa sababu mawasiliano yalivyo, mawasiliano na mwanasheria wangu mimi, sheria wangu anakuwa anatuma emails za kwamba kila mwezi mahitaji ya watoto ni nini kinachotakikana, vinatakiwa vifanyike. So masuala sijui ya shule, sio masuala nini. So wakati mwingine anajibu, wakati mwingine anajibu, kwa sababu mimi sipendi eti nisikie eti mwanangu eti mtu aseme eti Diamond hajafanya hivi kwa mwanae, ni uongo. Kwa sababu mimi siwezi kufanya vitu hivyo. Diamond anatakiwa sijui, yani kile kinachotakikana hivyo. Lakini sasa mtu anaweza kumuuliza, okay, kitu gani kinatakikana kwa mtoto hivi na hivi hivi, ifanyike nini? Ukiacha ile masuala ya kutumia hela kwa mwezi, hivi ni kawaida. Asijibu. Sasa mtu asipojibu utafanyaje ndugu yangu? Kwa hasira zikiisha vitu vitaendelea.
Okay, Dam, turudi kwenye muziki wako kidogo. Naitwa Yasini.
Karibu Yasini.
Miaka miwili hii kidogo tumekuwa hatushiriki sana kwenye tuzo zile kubwa kubwa sana za kimataifa, na miongoni mwa wawakilishi wakubwa ambao ulikuwa unatuwakilisha ni wewe Diamond Platnumz.
Kweli, kweli. Kweli.
Tatizo ni nini kwako? Ngoma nyingi zinakuwa kama yeah.
Okay. Swali zuri sana.
Na swali la pili, Mama Kijacho yuko mjini, ndoa lini? Tanasha tunasikia yuko mjini, ndoa lini? Tunasikia Mama Kijacho ni Mama Kijacho kwa sasa hivi.
Okay. Unajua kiukweli kabisa mshiriki miongoni mwa washiriki walikuwa wanaenda katika shiriki tuzo kubwa, mimi nilikuwa ni miongoni mwao sana, mstari wa mbele. Mwaka jana kiukweli kabisa nilikuwa niko more focus na kwenye media, sikudanganya. Bwana Sini, unaniuliza swali mimi nakujibu wewe. Mwaka jana mimi ukiangalia mwaka jana sikutoa nyimbo yoyote kiukweli, mimi nawaambieni ukweli. Baada ya kuachia albamu yangu tu nikatulia, nikawa niko focus sana katika media, Wasafi TV, Wasafi FM, nikasema mimi lengo langu na sijui hii ikisimama itatusaidia kesho na kesho kutwa. Na ndio leo hii tunafanyia Wasafi Festival tukishirikiana nyinyi ndugu zetu wanaotusupport. So nikaekeza, nikupaka nagombana na management, nilikuwa sitoi nyimbo zifanye nini, natulia tu. Nikisikia kwenye nyimbo nimeshirikishwa kwa Ngwalu, katika sijui Teteme, yani kwa nyimbo ambazo nimeshirikishwa, sio nyimbo zangu mimi. Nikwambia boss, nimefanya muziki miaka 9. Acha huu mwaka mmoja kidogo nifanye masuala ya media, ila hii media itatusaidia kesho na kesho kutwa. Tuligombana na management, ilikuwa tatizo. So kutokutoa nyimbo zile kipindi kile mwaka jana, project zangu mimi kama mimi naamini pia zilichangia kupelekea, kwa sababu watakuingiza nyimbo ipi, nyimbo yako, nyimbo umeshirikishwa, ukaweka huko kwenye tunzo kivipi? Ushaelewa? So hii ni funzo kwa wasanii wengine pia nao waongeze nguvu, sio kesho na kesho kutwa Diamond anapata kitu hatuendi. Kwa hiyo mwaka huu mimi ndo nimeanza project zangu. Ndio maana unaona kila ukitembea unakutana mara kanyaga, mara sio inama. Yaani mwaka huu ndo nimeanza, kama sasa naanza kuacha project zangu, kila mtu akae pembeni, ndio nilichofanya hicho.
Na niongezee tu hapo.
Kwa hiyo
Baada ya wiki 2 au wiki 3 baada ya kanyaga tunakanyaga
mashine nyingine. Kwa hiyo hii kwa ndugu zangu tuangalie tatizo linakuwa liko wapi. Kwa hiyo ina maana let's say mimi ningekuwa nimekufa, tunzo tuingii tena. Maka hapa unajua kabisa nimeacha kuachia mashine, nimeanza kuachia sasa hivi, tunajua mwaka huu kuna tunzo lazima tutaingia. Kwa hiyo tuseme mimi nikitokea nimefariki hatuingii tena. Hapana, kuna lazima tutafute namna tunafanyaje. Na pia tusikubali wa Tanzania tuishi kwa ule mziki wa kufitinishana ushaisha na wakati. Tushirikiane, tuambizane. Mimi njia ninazo nyingi, ndio maana wasanii wangu wanaishi kweli kweli bro. Yaani formula ya wewe uwe star uimbe utakuwa mkubwa kweli kweli bro. Sasa ukinichukia mimi pasipo sababu, ukiniona mimi ni hater, kwa hatuwezi, siwezi kukupa njia, unaona nikupe njia kati wewe mwenyewe unizimii. Kwa tukutane, tuelezane bwana hivi na hivi. Tunashauriana, mwisho wa siku sio tu kwa sababu yetu, kuna watoto wetu, kuna Tanzania yetu. Na wakati mwingine tukishindwa kuongea kirafiki, tuongee kibiashara. Bwana sikiza nikwambie, mimi nataka kufanya hivi, tufanyaje? Tunaongea kibiashara. Kwa hicho. Lakini chingine pia niwapongeze timu yetu ya taifa kwa kwenda kwenye mashindano ya AFCON. Japo juzi tumefungwa, lakini unajua wale watufunga wajue Senegal wale. Yaani sasa hapo mwanamke wako akachukuliwa na bosi, hayumi sana.
Umeelewa? Ila tungecheza timu zetu za huku huku East Africa tukafungwa, hiyo ingekuwa sio vizuri. Ila Senegal timu kubwa sana, imetufunga goli 2 sio mbaya. Ila tunaamini timu zingine machuano mengine, yani tukija katika mechi nyingine tutafanya vizuri, na kwangu mimi naamini wana uwezo wa kufanya bora. Unajua mara kwanza na ile timu kama ulivyojua kila mtu anacheza sehemu yake, amekutana kwa pale kuna kubundi nini, najua na mechi ya kwanza wamecheza fresh na mbili inayofuata tufanye vizuri, na naamini tuweze kufanya vizuri. Yeah.
Tumemaliza, naomba nifunge swali la mwisho kabisa kutoka jibu la mwisho. Jibu gani?
Ani vipi?
Wanaulizia ndoa eti. Wanaulizia ndoa na wanaswali TACAIDS hawajakugea kinga kabla.
Mimi nimesema vipi? Kuna meza zinauzwa 10 tu. 5 zinauzwa moja milioni 5, 5 zingine moja milioni 2. Watu watafute hizo meza tarehe 7 mwezi wa 7 watanikumbuka.
Konki fire, Konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middlesimba, middlesimba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middlesimba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza bata nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante. WeAreEverywhere.
You know?